Bwana, tupo maeneo ya Kibamba. Kibamba tumemfuma dada yetu mmoja anaitwa Zuena Platnumz, Zuena wa Diamond, ameng'aa kinoma noma. Zuena, habari yako ikoje?
Kama unavyoona habari yangu ni safi kabisa, niko vizuri, nashukuru Mungu.
Lakini Zuena, uko kwenye project mpya ambayo leo imezinduliwa rasmi ya panaitwa Connection hapa, Connection Entertainment, Connection Studio. Wewe umeona nini mpaka unasema nitatulia hapa, kutokana na tunakujua Zuena? Nyuma nyuma huko tulikuona maeneo ya Lokoma kule, tukakuona tena una bosi mmoja Marekani huko, wanajua kwamba wewe sasa hivi upo kwenye timu mpya.
Ya, nadhani watajua kuanzia sasa.
Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi hawajajua.
Unajua kila kitu chako huwezi kuwa unatangaza tangaza tu, huwezi kuwa unatangaza sawa niko wapi, si nini nini, so huwezi kutangaza, ila watu wataona tu vile mafanikio yako, unafanya muziki, unafanya nini, watajua tu wenyewe, sio mpaka waambie watu, acha watu wajionee wenyewe.
Unahisi hapa ni sehemu sahihi kwa upande wako au kuna vigezo unaona kabisa kwamba kigezo hichi hapa sijui kama nitafika hata miezi miwili?
Kwangu mimi ni sehemu sahihi kwangu. Mimi kwangu ni sehemu sahihi sana kwangu, labda tu yatokee mengine, lakini mimi nahisi niko sehemu sahihi.
Sawa, unahisi hapa bosi sure ameona nini kwa Zuena Platnumz akasema ngoja nianze na Zuena kwanza na si mtu mwingine, kwa sababu ya hizi nyimbo zako ambazo zina trend sasa hivi au kwa sababu ya video vixen wako?
No, sio tu video vixen wangu, ila ameona kipaji kikubwa ndani yangu, na vile mi niko na, yani napenda kujituma sana. Ni mtu wa kujituma, yani wa kusubutu. Kwa hiyo kaona mtu anasubutu anajituma, sasa kwa nini asinisupport? Kwa hiyo kaona acha nikusupport, tukae hapa chini tufanye kazi ukiwa chini yangu ya Connection Studio. So akaona na kipaji cha kufanya, ajua mtu anafanya. Kama sina kitu asingeniita.
Tutegemee kukuona kwenye lipi sasa, kati ya video vixen au muziki?
Mziki.
Muziki.
Mziki. Sana sana mziki. Video vixen nitafanya, lakini sana mziki.
Sawa. Bwana Zuena Platnumz, kwa mfano sasa hivi hauna chochote kitu alafu Mange Kimambi anatoa milioni 4, milioni 8, milioni 10. Wewe unahitajika uwe faraga, kitu chako cha faraga pale kiwe wazi, lakini atumiwe Mange Kimambi shingapi akuwekee mezani pale? Unasema bwana Mange, niwekee kiasi kadhaa, faraga yangu mimi na bebi wangu mpya utaipata live.
Sidhani kama ataweza kunilipa kwanza Mange Kimambi. Sidhani kama ataweza kunilipa ila ninazotaka mimi. Mimi napenda hela.
Shingapi unataka kiasi? Kiasi gani unataka Mange akupe sasa hivi?
Kama akiwa na dola elfu maybe kidogo, at least hata dola milioni 60, dola milioni 60 akiwa nayo.
Ha? Dola milioni 60.
Ya milioni 60 at least hivyo.
Sio milioni 60, dola milioni 60.
Dola milioni 60 dollars. Nadhani unaelewa dola. Kama atakuwa nayo hiyo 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 tu hiyo kidogo hiyo.
Faragha yako iko wazi kabisa. Unajiachia.
Na vile bibi yangu nampenda, sio mbovu, ni mtu mzuri, anaeleweka popote anaendeka. Tunajiachia.
Kwa hiyo mnajiachia nini?
Alafu ana weusi sehemu yoyote bibi wangu, sio kama wale wengine wamepostiwa, sio mara weusi sio nini.
Hiyo mtonyo tukipatikana sawa. We
Hamna, yuko amenyoka.
Zuena naye ana macho na umekuwa umechungulia chungulia.
Mara nimeangana na siku na giza tu.
We
Ila wangu mimi so but lakini kila kitu, afu lakini siwezi kufanya kitu kama hicho, siwezi bwana.
kila kitu cheupe.
Hata atoe hawezi kutoa hizo hela.
Ah, so umesema paka ipatikane dola milioni. Ah, kama nayo lakini ruksa uko tayari kujiachia.
Lakini nitafikiria sana napo. Ndio nimefikiria hivi lakini I say lakini hela nayo hela, sometimes hela nikiona hela naweza kama nikajaribu nikiona hela.
Unaweza ukajaribu.
Yeah.
Zuena, tutegemee nini huu mwisho wa mwaka sasa hivi, kwa sababu tumeona bebi mpya imeenda kinoma noma, watu wameipokea fresh tu. Sasa baada ya hapa sasa tupo Connection hapa, tutegemee kuona nini kitakachozaliwa hapa, kitakachotoka kwa Zuena Platnumz?
Yani kwa sasa wategemee kitu kingine kikubwa sana ndani ya mwaka huu, mwishoni mwa mwaka mwezi wa 12 wategemee kitu kikubwa zaidi ya Baby Mpya. So naomba tu support yao sana kwangu. Kama wale support Baby Mpya basi wasupport na kazi yangu nyingine. So tuna Connection Music, tuko na producer mzuri Triton, anafanya vitu vikubwa sana vizuri. Ya Triton number 1 Tanzania nzima, producer ambaye anajua kugonga nyimbo aina yoyote. Singeli anafanya, sima piano, nyimbo yote hizi maboringo anapiga zote. Kwa hiyo Triton wengi wanamfahamu, nadhani wanamfahamu Triton.
Na
Hata akiwa ikifikia muda nitaweza nikasema Triton
ndo shemeji yetu, ndo bebi mpya bwana.
ndio shemeji yenu, lakini bado kuanza kumtambulisha bado.
Kwa tafsiri yake hapa muda ndo ushafikia wa kusema Triton ndo shemeji yetu. Sisi wa Cuba tumeshaelewa hivi.
Yeah, of course nadhani ni hivyo, lakini kwangu mimi ni producer wangu ambaye anasupport kazi zangu sana kuliko vitu vingine.
Sawa, ni
Kikubwa sisi tunafanya kazi sana kuliko vitu vingine.
producer lakini shemeji.
Hivi nimeshasema shemeji.
Twende kwenye imani ambayo bosi wetu anayo sasa hivi. Wewe kwa sababu bosi tumemuona, bosi kweli, bosi amesema kabisa mzigo anao, mzigo upo na kama umepungua museme, uwezo wa kuongeza upo. Sasa kwenye upande wa imani ambayo ulikuwa nayo, haijakupa shida kusema kwamba naingia pale lakini sije nikashawishika hivi na hivi?
Mimi imani hainishtui kwa kuwa mimi najua lengo langu ni nini. Kuhusu swala la imani ni kila mtu unaweza kaa huko nje usiwe mwanamuziki, ukawa unafanya mabiashara zako mengine, ukawa ndani ya imani hiyo. Havitishi. Kwa kila mtu na imani yake anaamua kwa hiyo mtu mwingine anaabudu miti, mwingine anaabudu nini. Kila mtu anaabudu anachojisikia kuabudu, wote tuko huru. Kwa mimi haijanishtua wala sijaogopa chochote. Mimi niko na focus na mambo yangu alionileta hapa, na deal na vitu vyangu tu. Hivyo vingine sidili navyo. Kwa hiyo mimi maisha yangu siogopagi sehemu yoyote. Hata kwa kuna giza kubwa na kikubwa natafuta kitu gani? Yaani mimi lengo yangu ni yapi? Nitatulia, nitapekua pale, nitoe ninachokitaka, niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo mimi vitu kama usiogopi, vitu kama usiogopagi. Hata iweje siogopi, yani kwa imani haikanishtui.
Sawa, Watanzania sasa hivi wanakutazama wajue rasmi sasa hivi wewe unapatikana chini ya watu wa aina gani. Yaani waambie sasa hivi mimi sasa hivi Zuwena Platnumz rasmi sasa hivi niko sehemu fulani.
Sio watu aina gani? Mimi niko studio Connection Music Kibamba CCM. Sio watu aina gani? Tuko studio Kibamba CCM Connection Music. So naamini watu wengi sana natamani wafike mahali hapo walipofika. Mimi watu wengi walikuwa wananitafuta kwa simu. Bwana tunataka tuunganishie hapo, sio kaka wanafanya muziki. Unajua kwenda kurekodi sometimes mtu anaambiwa aje rekodi pa bure. Unajua wasanii wengi yani hela kwenda kulipa studio milioni 1 ngapi, mwingine anakuwa hana uwezo huo. Hatujafanana vipato. Kwa hiyo mtu ambaye anaamua kutoa kujitolea kwa support vijana ili wafikie kwenye ndoto zao ni mtu wa kumheshimu sana. Swala la imani sijui nini hivyo vitu mwachie yeye mwenyewe. Wewe angalia kichwani kwako, akili yako wewe unataka ufike wapi. Ni hicho tu, ukizingatia utafika mbali. Lakini ukiwa ni mtu muoga, hata maandiko wanasema yani ukiwa yani akili yako kama huna uwezo wa kufikiri, uoga. Yani uoga kitu ambacho Mungu hapendi. Yani hofu ni kitu kibaya katika maisha yote mwanadamu. Ukiwa na hofu hutafika mbali katika malengo yako. Kwa hiyo ukiondoa hofu, unaona mimi kama niko ni mwanamke, nimeondoa hofu. Kwa hiyo kuingia kwenye imani hizo ni wewe ukitaka mwenyewe.
Kweli kabisa. Zuwena, mwanamume aliyekuzidi umri na mwanamume ambaye asiye kuzidi umri, unatamani kudate na mwanamume aina gani?
Bwana basi hajanizidi umri. Wale kuzidi umri na wenyewe hawana hata akili. Yaani bwana wewe na kijana, sometimes watoto ni mtu lizee lina miaka hata 50 mingapi 60. Lakini utakuta niliongo zaidi hata kijana ambaye hajakuzidi, ambaye wewe ni mdogo kwako.
Kwa bora umlelee kidogo.
Bwana nimlelee, nipate mtoto mtu nimlee, lakini niko kwenye penzi zito. Taka mwenyewe leo vipi unatangazia kwa watu umeniacha. Oh, ulinitongoza mwenyewe leo vipi unatangazia kwa watu umeniacha. Mimi na wewe tuliachana kitambo, sababu najua wewe huyawezi mambo. Mimi na wewe tuliachana kitambo. Wewe ingia YouTube subscribe, nyimbo yangu mpya ni nzuri, baby mpya. Kama wa zamani anakusumbua achana naye. So angalia Mashushu TV, burudani kwa wote. I love you.